Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa UhondoTV, karibu karibie katika kipindi cha Uhondo Michezoni Update ambapo tunakuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi hii leo tunajadili kuhusiana na kuelekea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa Ihefu dhidi ya Young Africans, mchezo utakaochezwa leo saa 10 kamili jioni. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi, niko naye right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, katika kukuhabarisha na kukudadavulia kuhusiana na kuelekea katika mchezo huu. Emmanuel, Yanga Sport Club wanaingia katika mchezo wao na Ihefu leo wakiwa unbeaten mechi 49. Vipi wanaweza wakavunja rekodi hiyo?
Asante Debora, ni mchezo ambao Yanga wanahitaji kuendeleza unbeaten yao michezo 49 mpaka sasa wanahitaji kufikia michezo 50. Wameshafikia ile rekodi ya Arsenal, sasa wanahitaji kuweza kuandika rekodi yao wenyewe, ndio kitu ambacho wanakitafuta. Lakini kama ambavyo wamekuwa wakisema siku zote kwamba wazo lao kubwa na kiu yao kubwa si unbeaten, kiu yao ni kuchukua ubingwa na taji la ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ya kulitetea tena kwa mara nyingine msimu huu na kuchukua mara ya pili mfululizo. Wanahitaji ubingwa, ndio kitu ambacho hata makocha wamekuwa wakikisema, kwa maana hawawazii kuhusu unbeaten, kwa sababu wakiwazia kuhusu unbeaten watakuwa na ile pressure ya kuogopa kufungwa. Wao hawaogopi kufungwa, bali focus yao ni kushinda mchezo na ili waweze kuchukua ubingwa. Ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwapa urahisi na kucheza michezo yao bila pressure, badala yake wakiingia uwanjani wanatafuta ushindi. Ndio kitu ambacho wamekuwa wakifanya, na kwenye hilo makocha wamefanikiwa kwa upande wa Yanga, kwa sababu wao wakiingia kwenye mchezo hawakumbuki kuhusu kwamba hatujapoteza, kuhusu unbeaten. Wao wanaamini kwamba mchezo una matokeo matatu, lolote inaweza katokea, kwamba tukafungwa, tukashinda na tukatoa sare. Sasa sisi tunachohitaji ni kupata matokeo mazuri. Focus yetu ni wachezaji kupambana na timu nzima kuweza kupambana ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Ndio kitu ambacho wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo unbeaten michezo 49, leo anahitaji mchezo 50, na naona kabisa kwa namna ambavyo ilivyo kikosi cha Yanga, ubora wa wachezaji wa Yanga na jinsi ambavyo kimekuwa kimejitengeneza msimu huu na standard ambayo wameiseti moja kwa moja, unaona kabisa urahisi wa unbeaten kuvunjika na EF kuivunja hiyo unbeaten sio kitu ambacho kinaweza kikawa rahisi, kwa sababu Yanga licha ya kwamba wanacheza ugenini katika mchezo huu, lakini wamekuwa wazuri hata wakiwa kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo hii naiona kabisa bado Yanga na nafasi ya kuendeleza unbeaten, na naona kabisa Yanga bado anakwenda kuingia kwenye mchezo wa 50 pasina kupoteza.
Ihefu wanaonekana kutokuwa bora msimu huu. Vipi mchezo huu unaweza kuwa rahisi kwa Yanga ili hali kwamba Ihefu watakuwa huko nyumbani?
Kiujumla ni mchezo ambao hautokuwa rahisi, licha ya kwamba Ihefu hawako vizuri msimu huu na licha ya kwamba Yanga ndio watakuwa ugenini, lakini urahisi wa mchezo hawezi kuwa rahisi kwa sababu Ihefu wanaweza wakaamua kwamba tujitose ndani ya dakika 90, tujitose tofauti na michezo mingine ambayo tumecheza ili tuweze kuhakikisha kwamba Yanga haipati matokeo. Hicho kinawezekana, yani kuamua kuweza kujitoa na kuamua kujipa nguvu ndani ya dakika 90 kwa mchezo mmoja tu na ukatumia nguvu zaidi ya michezo mingine ambayo umecheza. Hicho ni kitu rahisi kama ambacho kinawezekana, na Ihefu wanaweza wakafanya hicho kitu, kwa maana kutokana na ubora wa wachezaji. Kwanza wachezaji wazoefu ambao wameshazoea pressure ya ligi kuu soka Tanzania bara, wamecheza vilabu vya Simba na Yanga, wanajua kabisa ustahimilivu wa kukutana na hizi timu, kwa hiyo hawana pressure. Labda kitakachowazidi ni ule ukomavu wa wachezaji wa Yanga kwa hivi sasa ambao wako bora zaidi, lakini pia kitakachowazidi ni ufundi kwa upande wa kocha Nabi ambaye amekuwa ni sehemu ya makocha ambao ni the game changer, kwa maana kutokana na namna ambavyo anajua kusoma mwenendo wa mchezo, namna ambavyo unaenda, anajua kubadilisha rotation ya kikosi kutokana na mazingira ya mchezo, jinsi ambavyo anakuwa unaenda. Lakini kikubwa naweza kusema kwamba mchezo hauwezi kuwa rahisi kwa sababu Ihefu wataingia wakihitaji kuweza kupata matokeo mazuri licha ya kwamba ndio ambao wako nyumbani. Lakini Yanga ukiangalia rekodi ya kucheza michezo ugenini bado wamekuwa bora msimu huu. Michezo yote ambayo wametoka, mchezo mgumu zaidi ulikuwa mchezo dhidi ya Geita. Yanga hawajapoteza mchezo ule, wameshinda. Mchezo mgumu mwingine ulikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar, huo ndio ulikuwa mchezo mgumu mno.
Mchezo ambao ulikuwa unataraji Yanga ataweza kupoteza, lakini Yanga kupoteza licha ya uchovu waliokuwa nao kwa upande wa kikosi, akiwa ametoka kucheza mchezo mgumu na safari kwa ujumla, lakini hali ya uwanja jinsi ambavyo ilikuwa siku ile CCM Kirumba, ulikuwa unaona kabisa Yanga ana mazingira ya kupoteza mchezo na ubora wa Kagera kwa siku ile, lakini Yanga bado waliendelea kumaintain na akashinda ule mchezo. Kwa hiyo mazingira ya ubora wake kwenye viwanja vya ugenini ambavyo amekuwa nao msimu huu bado yanatosha kusema kwamba ni mchezo ambao Yanga atahitaji matokeo na urahisi huo unaweza ukawepo kutokana na namna ambavyo kikosi chao kimekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo, lakini pia ile rekodi Ihefu wanataka kuingia kwenye rekodi nyingine tena ya kumfunga Yanga kwa mara ya kwanza, kwa sababu toka ameanza kukutana Ihefu hajawahi kumfunga Yanga kwa mara zote ambazo wamekutana Yanga amekuwa akishinda. Ukiangalia 2020 Ihefu akiwa ndo amepanda daraja kama ambavyo ilivyo msimu huu, mechi zote mbili Yanga alishinda, ya ugenini Yanga akishinda bao 3-0, ya nyumbani kwa Mkapa Yanga akishinda bao 2-0. Lakini pia mechi ya FA mwaka jana 2021 Yanga akishinda bao 4-0, Yanga akiwa nyumbani. Kwa hiyo unaona kabisa mazingira namna ambavyo yanakuonesha Ihefu hawana rekodi hiyo ya kumfunga Yanga na hawana historia ya kuweza kumsimamisha Yanga.
Mtazamaji wa Uhondo TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Uhondo Michezoni Update. Kubwa zaidi leo hii tunazungumzia kuelekea katika huo mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mechi ya Ihefu dhidi ya Young Africans. Je, Emmanuel, Yanga anapaswa kuboresha wapi na ili kuhakikisha kwamba ile rekodi ya unbeaten haivunjwi, lakini pia Ihefu anapaswa kufanya nini ili aweze kuvunja hii rekodi?
Kwanza kwa upande wa Ihefu ambao ndio wenyeji wa mchezo huu moja kwa moja, kocha ukiangalia namna ambavyo anapaswa kuingia, kwanza anapaswa kuingia kwa nidhamu kubwa ya kuiheshimu Yanga, lakini pia anapaswa kuingia kwa nidhamu ya mchezo kwamba tutakwenda kucheza na timu ngumu na mbinu zipi ambazo zinafaa kuweza kuzitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna maintain kucheza na Yanga na kuendana na kasi ya Yanga na kuumudu mchezo kwa ujumla. Ukiangalia Yanga namna ambavyo wamekuwa wakicheza, maana yake wanapiga pasi fupi fupi, wamekuwa wakicheza mchezo wa pasi fupi fupi, lakini pia wamekuwa wakicheza mchezo wa kupiga pasi mpenyezo na zaidi wamekuwa wakitumia wings. Ukiangalia mchezo uliopita katika dimba la Mkapa dhidi ya Mbeya City walitumia zaidi upande wa Jezi Morocco ambaye alionekana kuwa bora zaidi. Ubora wa Jezi Morocco ndio ambao unaona kabisa ilipelekea Yanga kuweza kupata matokeo mazuri na ubora wa wachezaji wa pembeni kama ambavyo aliingia siku ile. Kwa hiyo mkakati wa kocha Nasser Nabi, licha kwamba anakubali kucheza nyuma kwa pasi fupi fupi pamoja na kupiga pasi mchipenyezo, lakini amekuwa akitumia zaidi wings ambazo zimekuwa zikikimbia na kuhakikisha kwamba zinapiga cross ambazo inakuwa rahisi kuweza kuiangamiza ngome ya Ihefu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo moja kwa moja wanapaswa kuingia kwanza kwa kujihami, kwa kuamini kwamba Yanga ni timu kubwa, lakini pia wanapaswa kuwa na nidhamu ya mchezo, kwa maana wasikubali kuruhusu makosa kuweza kufanyika, kwa sababu kama wakifanya makosa mengi aidha katika eneo lao, manake itawaondoa mchezoni na kuhakikisha kwamba Yanga ndio ambao wanawini mchezo. Lakini pia wanapaswa kucheza mchezo wa kuhakikisha kwamba wanacheza kwa pamoja, kwa maana wasikubali kwa ruhusu Yanga wacheze zaidi katika eneo lao, wakubali kucheza pamoja as a team. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kupelekea wao kuweza kuwa na mchezo mzuri siku ya leo, kwa maana nategemea katika eneo lao la nyuma wawe na nidhamu, waweke mabeki wanne ambao watahakikisha kwamba wanasimama katika eneo la nyuma, lakini pia wanapopanda basi wasizidi katikati. Wakizidi katikati, manake huku idadi ikiwa ndogo, Yanga anaweza wakapiga mipira mirefu. Ukiangalia wachezaji wao wana uwezo wa kukimbia, kitu ambacho kinaweza kaa hatari. Wachezaji wao wana uwezo wa dribble. Ukiangalia Fiston Mayele ana uwezo mzuri wa dribble, na kitu ambacho kiwa cost Mbeya City, pasi ambazo zilikuwa zinapigwa out pass ambazo zimkuta Fiston Mayele, kasi yake ilikuwa inawashinda mabeki wa Mbeya City na hata mabeki wengine, hiyo kasi imekuwa ikiwashinda. Kwa hiyo kitu ambacho hapaswi kuruhusu mipira kuweza kupita na kumkuta Laiza Fiston Mayele ama Jezi Morocco, ama kama atacheza Tuisila Kisinda kwa upande wa kushoto, ama atacheza Faridi Musa ama Atacheza Aziz Ki. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanapaswa kujiamini nacho katika mchezo wa leo. Kwa hiyo naona kabisa mwalimu Juma Mwambusi ambaye pia amewahi kuwa kocha wa Yanga, uzoefu wake na namna ambavyo anajua kuweza kutumia plani za kimchezo, basi namna ambavyo nimezungumza, basi nataraji ataweza kuingia kwa namna hiyo. Kubwa zaidi ni kuweza kuheshimu mchezo wenyewe. Lakini pia kwa upande wa kocha Nasri Nabi tunajua mbinu zake na ubora wake pamoja na kikosi ambacho yuko nacho. Moja kwa moja naona kabisa akiingia na mfumo wake ule ule, kwa maana uwanja wa Highland Estate si uwanja ambao unaochezeka sana kama uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo nini ambacho atakifanya? Maana yake nitaona pasi ambazo zitapigwa chache, alafu mwisho wa siku wins ndizo ambazo zitakuwa na jukumu la kuweza kuitoboa ile ngome ya Ihefu. Kubwa zaidi wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanacheza zaidi katika eneo la Ihefu, ili Ihefu watakapokuwa na makosa mengi basi hiyo itaweza kuwapelekea ku lose confidence na mwisho wa siku bora wachezaji wa Yanga kuweza kuamua matokeo. Kwa hiyo moja kwa moja namuona Nasri Nabi anakwenda kuingia na mbinu zake zile zile za kuhakikisha kwamba mbele anakaa Mayele peke yake, alafu nyuma yake kama atacheza Aziz Ki kama ataanza kwenye mchezo wa leo, alafu katikati kama atacheza Sure Boy, Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, halafu nyuma acheze Dickson Job. Kama si Dickson Job na Yannick Bangala basi acheze na Ibrahim Bacca ama na Bakari Mwamnyeto kama atakuwa amerejea. Lakini namuona kabisa Yannick Bangala pamoja na Dickson Job ndio ambao watacheza nyuma. Kwa hiyo kwa upande wa kulia bado naendelea kumuona Kibwana Shomari, kushoto namuona Joyce Lomalisa na mfumo wao ule ule namna ambavyo wamekuwa wakicheza, lakini katikati namuona Abubakar Salum Sure Boy, namuona pia Khalid Aucho ndio ambao wanaanza katika eneo la katikati kwa upande wa Yanga kwa mazingira ya kikosi namna ambavyo imekuwa. Lakini mbele pale namuona Fiston Mayele akiwa amesimama katika eneo la mbele zaidi, alafu huku nyuma anaweza akamwanzisha Aziz Ki kama sehemu ya mchezaji ambaye ataanza katika mchezo wa leo. Lakini kushoto nikamwona Tuisila Kisinda ambaye kwenye mchezo uliopita alikuwa bora, hivyo ubora wake ambao ameonyesha kutaka kuanza kurejea, basi nategemea ataendelea nao katika mchezo wa leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mazingira namna hiyo, basi tunataraji mchezo ambao utakuwa ni bora zaidi kwa timu zote mbili.
Namna hiyo basi, mtazamaji wa Uhondo TV, na kusihi tuendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi, nilikuwa naye right footer anasema jezi yake nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles. Nikutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia ili kuwa wa kwanza kutoa maoni yako nini kifanyike na kuelekea katika taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea.